Bridal Mask ni moja ya tamthilia ya Kikorea iliyotokea kupendwa sana na watazamaji wengi. Wamekuwa wakiisifu tamthilia hii hususani kwa mpangilio mzuri wa visa vyake, ambapo Jo Won alicheza kama Mkorea msaliti aliyekuwa akihudumia jeshi la Kijapani ambalo lilikuwa likitawala nchi ya Korea kimabavu. Moja ya masiku askari huyu mtiifu wa jeshi la Kijapani akiwa kwenye majukumu yake ya kila siku, anajipata akimshuti na kumuua kaka yake Kang San aliyefahamika kuwa ni chizi. Tukio hilo lilipelekea Lee Kang To kujitambua na kupanga njama za kulipiza kisasi. Hatimaye anageuka kuwa mkombozi wa taifa lake huku akivalia kinyago cheupe. Baada ya kukupa kisa hicho kwa ufupi, nami leo nakuletea simulizi ya nyota huyo muhimu wa tamthilia ya The Bridal Mask anayefahamika kwa jina la Jo Won. Jo Won ni mwigizaji maarufu kutoka Korea Kusini ambaye ametokea kuiteka mioyo ya watazamaji kwa uwezo wake mkubwa wa kuigiza. Moon Jo Won amezaliwa mnamo Septemba 30 mwaka 1987 huko Seoul nchini Korea Kusini. Tangu angali mdogo alionyesha shauku kubwa ya sanaa. Alijiunga na kikundi cha ukumbi wa michezo cha shule ya upili. Akaendelea kusoma filamu na television katika chuo kikuu cha Sungkyunkwan. Baadaye alipata shahada ya uzamili ya Mass Communication katika chuo kikuu cha Konkuk. Jo Won alianza kazi ya uigizaji mnamo mwaka 2006 kwa majukumu madogo madogo katika tamthilia za television. Nyota yake ilianza kung'aa sana mnamo mwaka 2010 baada ya kucheza kwenye tamthilia ya King of Baking. Kufuatia mafanikio ya King of Baking, Jo Won aliendelea kuigiza katika tamthilia kadhaa zilizofanikiwa zikiwemo Bridal Mask ya mwaka 2012, Good Doctor ya mwaka 2013, Ojakigyo Brothers ya mwaka 2011 na Young Paul ya mwaka 2015. Jo Won anachukuliwa kuwa ni mmoja wa waigizaji wenye vipaji vikubwa mno, huku akijizolea tuzo lukuki zikiwemo tuzo ya Baeksang Arts Awards. Pia ana tuzo kadhaa za KBS Drama Awards, SBS Drama Awards na MBC Drama Awards. Mbali na uigizaji, Jo Won ana talanta kubwa sana ya uimbaji. Ametoa albamu kadhaa na baadhi ya nyimbo zake maarufu kama vile Love Medicine na My Love zimetumika kama background beats za filamu mbalimbali alizoigiza. Vile vile ana ujuzi wa kupiga vyombo kadhaa vya muziki kama gitaa, violin na piano, na pia ana ujuzi mzuri wa kukanda ngano. Kwa hakika alistahili kuigiza tamthilia ya King of Baking. Alipohojiwa kuhusu chakula anachokipenda sana, aliweka wazi kuwa hupendelea sana kula nyama na sausage. Aidha, mnamo Mei mwaka 2017, Jo Won alijiunga na jeshi kwa sababu kwenye taifa lao ni wajibu wa kila raia kupata mafunzo ya kijeshi. Alimaliza kulihudumia jeshi mnamo Mei 2019 na kurudi kwenye uigizaji. Baada ya kurudi jeshini, Jo Won aliigiza katika tamthilia ya kimapenzi ya kisasa My Sassy Girl ya mwaka 2017 na tamthilia yenye maudhui ya kisayansi Alice ya mwaka 2020. Taarifa zake za mahusiano hajaziweka hadharani. Mbali na kuigiza tamthilia na maigizo mbalimbali ya kwenye runinga, kacheza movie kadhaa ambazo ni za moto kweli kweli, zikiwemo Carter ya mwaka 2021, Sweet 16 ya mwaka 2016, Fashion King ya mwaka 2014, Catch Me ya mwaka 2013, Don Creek ya mwaka 2012, na Special Investigation Unit ya mwaka 2011. Joo Won ana mafunzo ya taekwondo na alipokuwa akijiandaa na filamu ya Carter aliingia kwenye mazoezi mazito ili kuweka mwili wake vyema kwa ajili ya filamu hiyo. Kwa yakini, hii filamu ya Carter ni ya moto wa kuotea mbali. Unaweza kudondosha comment hapo chini utuambie huyu mwamba ulimkubali zaidi kwenye filamu gani. Nami hapa naweka nukta. Kwa simulizi murua kama hizi, usisite kusubscribe. Ni mimi msimulizi wako Brano. Asante kwa kunisikiliza.